Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wasikilizaji wa Sakata TV. Leo tutapata nafasi ya kuweza kumzungumzia umoja ya mwanamama wa dini nchini Burundi.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Leo tutapata nafasi ya kuweza kumzungumzia umoja ya mwanamama wa dini nchini Burundi. Si mwingine ni Ustadhat Kito, ni mzaliwa wa nchini Burundi, kasoma na kumaliza na kujipatia shahada yake bila kwenda Saudia wala Masri. Ni kiongozi wa shirika la Istiqamat, akiongoza vyema na kulea watoto mayatima pia na kusaidia wajane na wasiojiweza. Hatazami we ni nani wala we unatokea wapi, mchangie dini, wala hamchangii, ila yeye anatazama tatizo lako na kulifanya la kwake. Mama huyo si tajiri wa kifedha wala majivuno wala si tapeli wa kudanganya watu ili aingize pesa, ila ni mtetezi wa wanyonge. Mwaka 2024 ilikuwa ni mwaka mkubwa kwake na matukio makubwa aliweza kufanya katika harakati zake za kidini na jamii. Ukija kutazama hapa nchini Burundi, ukitafuta wamama watatu bora wanafanya kazi ya Allah na kumwokopa, basi yeye hutomuacha katika sehemu hiyo. Tariki 15 za mwezi wa 11 aliweza kupokea ugeni mkubwa kutoka London na South, kupokea swadaka kubwa kugawia jamii. Ibada hiyo ilifanyika takribani siku mbili wakishirikiana na viongozi wa serikali. Hakukomea hapo, kafanya tukio lingine kubwa kuliko, kapata mwaliko mkubwa kutokea South Africa kwenda kutoa dawa na mafunzo mbalimbali ya kuweza kumtangaza Mola wake. Akishirikiana na Sheikh Abdi John, alitembea sehemu mbalimbali, watu wakifurahia ujio wake mkubwa na kujenga nyoyo za waumini. Kadri muda unazidi kwenda, akapewa mwaliko mwingine kutoka nchini kwake Burundi aweze kufika mapema ili awasili kwenye sherehe kubwa iliyofanyika mji mkuu wa siasa Gitega. Basi alianza safari hiyo na kupokelewa ndugu na jamaa na waumini wengi hadi sehemu husika ya mapokezi aliyoandaliwa. Akalazimika kupanga safari na kwenda kuhudhuria maapisho ya mufti mpya nchini Burundi na kutoa pongezi zake. Basi aliweza kurejea nyumbani na kuweza kutulia na familia, kwa kuwa aliweza kuacha binti mdogo sana kwa jina anaitwa Zainabu. Hii ni moja za harakati ambazo mama huyo mwalimu Kito anafanya kwenye jamii. Ndugu msikilizaji, utataka kujua maisha yake halisi anayoishi. Kabla hatujakuwekea mwendelezo, fahamu kuwa aliyeanda nakala hii ni ndugu yako kipenzi Omar Alhabib Omjora kutoka ndani ya studio ya Sakata TV. Usichoke kufuatilia, kila la kheri.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.